La msingi ni kwamba tayari Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha sheria kwamba chaguzi hizi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji zinapaswa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Baada ya sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kutungwa na Bunge. Sasa mpaka sasa Bunge halijatunga sheria hiyo. Kwa hiyo TAMISEMI wanaendelea kusimamia chaguzi hizo kinyume na matarajio tuliokuwa nayo. Lakini tunashukuru kupata fursa hii ya kuweza kuja kushiriki katika tangazo hili. La muhimu pia katika katiba yetu hivi sasa ni vyama vya siasa pekee ndivyo vyenye haki ya kuweza kuweka wagombea. Kuna wananchi wengi ambao sio wanachama wa chama chochote cha siasa, na wao wanahitaji kushiriki katika uongozi wa maeneo wanayoishi, kama vile kwenye vijiji vyao, kwenye mitaa yao, kwenye vitongoji vyao. Kwa hiyo ni haki ya kidemokrasia kwamba isiwe lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa ili uweze kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa mtaa, ili uweze kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji. Kuna watu ambao wanaguswa na mambo ya kwenye kijiji chao tu, mambo ya kwenye mtaa wao tu, wanahitaji kuboresha huduma katika eneo hilo, lakini kama hawana chama, hawawakilishi chama, hawawezi kuwa wagombea. Hili ni jambo ambalo ni kasoro, lakini ni kasoro ambayo inarekebishwa baada ya kufanya marekebisho katika swala zima la katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Lakini pamoja na kutangazwa kwa tangazo la leo, tunatoa tu angalizo. Mambo yaliyotokea 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji yasirejewe mwaka 2024. Waziri hakueleza hawa wasimamizi wa uchaguzi wana sifa gani, wanateuliwaje katika maelezo yake ya tangazo. Sasa wakati mwingine unaweza ukakuta, na kama vile Mheshimiwa Nape alivyozungumza kwamba swala sio kura za kwenye boksi, nani anahesabu kura na nani anaitangaza matokeo. Sasa alitupa angalizo hilo. Kwa hiyo bila kuwa na tume huru ya uchaguzi kusimamia uchaguzi huu, bado tunakuwa katika hali ya wasiwasi. Lakini pamoja na wasiwasi wetu huu, tunatoa wito kwa wananchi kujitokeza, kujiandikisha kwenye uchaguzi huu, kujitokeza kwenye vyama vyetu vya siasa, kuweza kugombea kwenye kila kitongoji, kwenye kila kijiji, kwenye kila mtaa. Watu wajitokeze, pamoja na kwamba bado tuna mapungufu ya kuweza kuwa na mfumo mzuri wa kidemokrasia katika nchi yetu.